Nataka niseme Mheshimiwa mchungaji, mtumishi wa Mungu ambao uko mahali hapa, tunakushukuru sana kwa kuwepo na kuendesha ibada hii, na wachungaji, watumishi wengine ambao wako mahali hapa, na viongozi wote wa vyama na wanatunduma kwa ujumla. Huu msiba sio wa Chadema peke yake, ni wananchi wote ambao mko mahali hapa, kwa sababu mmeguswa na kifo cha huyu kijana. Mimi kama mwenyekiti wa huu mkoa nimebahatika kwenda kuona mwili kabla hujaondoka mahali penyewe wamemuua Steve. Ulikuwa usiku nilipopigiwa simu. Bahati nzuri mwenyekiti wangu Ali Mwafongo alikuwa ametangulia, na mimi nikawasha gari nikaenda mahali pale, nikaona jinsi walivyomcharanga Steve sio kawaida. Yaani kwa binadamu wa kawaida mwenye akili timamu huwezi kufanya kitendo kama kile, unamcharanga mtu kama nyama. Sawa. Mimi nimeshuhudia, nilikuwa pale, nimemuona na nimeshuhudia, tumetoka pale na polisi. Na nimshukuru sana mke wa Steve, kwa sababu mke wa marehemu ndo aliyemtambua mmoja kati ya watu ambao waliingia kule ndani. Maana maelezo yake yamenyoka, anasema wakati wameingia tu ndani hakuwajua, lakini yule ambaye alikuwa dirishani aliyepiga tochi ndio akamtambua huyu ambaye anamshughulikia Steve hapo, ambaye ni jirani pale pale, ni kijana Green Guard wa CM. Na kweli kabla ya hapo simu zilipigwa, juhudi zote hazikufanikiwa mpaka Mwakajoka alipopiga kwa RPC, jamani kuna 1 2 3 ndio polisi kufika mahali pale. Lakini kipekee tu niseme hili jambo ni jambo baya sana. Steve sisi ni kijana wetu, ni mtoto wetu ambaye tulikuwa tunashinda naye. Ni mtoto mpole ambaye sehemu yote ukimtuma, uzuri wake mimi hata shambani kuna wakati ameenda kunisaidia kupanda. Ni mtoto ambaye alikuwa hajawahi kuwa na vikwazo, sijawahi kumsikia kuiba wala kufanya jambo lolote lile baya. Alikuwa ni kucheka na kile ambacho umemtuma anaenda kufanya, lakini hiki kitendo alichokifanya, na niseme tu kwa sababu kwa ushahidi, na nilitegemea jeshi la polisi watakuwepo hapa watoe mwelekeo kusema ni wangapi wamekamatwa, kwa sababu yule aliyekamatwa amehusika moja kwa moja, mke wa marehemu anamfahamu. Walivyoenda kwenye chumba chake, yale majani ambayo alikuwa anajiputia damu yalipatikana karibu na chumba chake. Na mbaya zaidi, mke wa marehemu mke wa marehemu dada yake, mule ambamo alikuwa anakaa yule kijana, chumba cha dada yake na mke wa marehemu hiki, chumba cha yule kijana hiki hapa. Mbona maajabu haya? Kwa hiyo mke wa marehemu alikuwa anaenda kuongea pale. Kwa hiyo yule mtu anamfahamu, ndio maana polisi alisema hata ingekuwa giza huyu mtu anamjua. Namfahamu, sio kwamba nabahatisha. Sawa. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, kitendo kilichofanyika kwa Steve ni kibaya. Matukio yote haya wameingia kwa watu wengi. Sawa, wameingia kwa watu wengi kwenda kuwafuatilia vijana wetu, kwenda hata sisi pengine hatuko salama. Ninapowaambia taarifa zipo nyingi. Sawa, hata nyumbani kwangu wameingia usiku wa kuamkia juzi, wakati baada ya kifo cha Steve. Sawa, ila kwa sababu sikuwepo, nilikuwa nimetoka, nilivyorudi nikawa napata taarifa kusema kuna nyumba ya juu watu waliingia. Lakini niseme tu haya mambo kwa sababu jeshi la polisi lipo na siku ile tulikuwa nalo, ilipaswa mpaka leo tupate ripoti ya kusema wangapi wamekamatwa walioshirikiana na yule mtu. Na jeshi la polisi lifike mahali hapa litoe taarifa. Lakini niseme sisi kama chama kwenye mkoa wa Songwe, sisi hatuna bunduki. Mchungaji amesema hapa tuweze kumpuza, amesoma neno na neno hili tulifanyie kazi. Visasi ni vya Mungu. Kama mwenyekiti wa mkoa, inawezekana ni jambo lisiwaridhishe watu. Mmepanda jazba kufuatana na kifo cha Steve ambaye alikuwa ni mtu mpole. Kanisa limepoteza mtu, kanisa, chama kimepoteza binadamu, mtu ambaye alikuwa ni tegemeo, jamii imepoteza mtu. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe vijana wa Chadema, niwaombe wanachama wa Chadema, niwaombe wana Tunduma, tumuombe Mungu. Mungu atafanya, lakini sisi tusichukua hatua yoyote. Jeshi la polisi linajua na nafikiri kama hawawalindi walioua watatoa majibu, kwa sababu aliyeua mmoja amekamatwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo waombe hiyo kazi tuliachie jeshi la polisi, na sisi tukiwa tunapiga magoti kumwomba Mungu aliye juu, kwa sababu yeye ndo aliyetuumba, Yeye ndo anaweza kumuondoa kila mmoja kwa wakati wake, si ndivyo jamani? Kwa hiyo niwaombe sana tuwe na utulivu kama chama, kama vijana wa Tunduma, kama marafiki wa Steve, tuwe watulivu, tumwachie Mungu. Neno limesomwa hapa na mchungaji na ametufundisha tumwachie Mungu peke yake, ndio atakayejibu. Sisi ni wanadamu, leo kwangu, leo kwake. Hata aliyeua kwenye yuko, najua hili jambo litakuwa linamuumiza sana, na si kwamba ataishi milele, hataishi milele. Mungu yupo, Mungu yupo. Damu ya mtu haipiti bure, lakini kisasi ni cha Mungu, tumwachie Mungu peke yake. Nafikiri kwenye msiba huu nimesikia hapo kusema, wanasema inawezekana kuna watu wanaweza kukwamisha huu msiba au mazishi. Hapana, huyu atakayejitokeza atakuwa na ujasiri wa kiasi gani kwenye msiba kama huu? Akaja akaanza kuwa akazuia jambo lolote au akaleta sitafahamu. Haya mengine sasa tutawaachia wana Tunduma na Mungu wao. Sisi kama viongozi hatuna lingine la kusema. Baada ya kusema wana Tunduma, niwape pole familia, niwape pole wanachadema, niwape pole Watanzania wote kwa vifo vyote vya wanachadema waliouawa na watu wengine. Hata ingekuwa mwana CCM kitendo kilichotokea, hata ingekuwa mwana CCM, hata ingekuwa ni mtu ameuawa ni mwizi, kisingekubalika hata kidogo. Umenisikia? Mnanisikia ndugu zangu? Hata ingekuwa mwana CCM, na laani kwa mtu yoyote asimfikirie mtu mwingine ubaya. Tuendelee kumwomba Mungu, yeye ndo anajua, ndo mtu wa visasi. Asanteni sana baba mchungaji, nashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.